Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, darsa ya leo tunatizama ngamia ametajwa katika Qur'ani kwa majina mangapi? Tukianza kwanza, tunakuta neno al-ibil. Al-ibil imetumika katika Qur'ani mara mbili. Kwanza tunaona katika sura Al-Ghashia, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, je, hawatizami namna gani ngamia alivyoumbwa? Aya 17 sura Al-Ghashia. Na miujiza mitupu katika ngamia. Na sehemu ya pili walivyotaja sehemu nane wanyama hoa katika sura Al-An'am aya 143 na 144 imetaja thamaniyatu azwaj. Thamaniyata azwaj, jozi nane. Yani unapotaja azwaj, zoji manake jike mbali na dume mbali, wawili, kila zoji wawili. Akaanza min adh-dha'ni ithnaini wa min al-ma'zi ithnain, kondoo wawili jike na dume, na mbuzi wawili jike na dume. Halafu baadaye akataja aya ya pili, wa min al-ibli ithnaini wa min al-baqari ithnain, katika ngamia wawili jike na dume, na katika ng'ombe wawili. Kwa hivyo ibili imetumika mara mbili katika Qur'an. Na maana ibil ni ngamia kwa ujumla, ngamia jike dume kwa pamoja ni al-ibil. Al-ibil ni neno jam' kwa ujumla pamoja, ngamia no jike na ngamia dume wote kwa pamoja wanakuwa al-ibil, na hutumika kama ni kike. Afala yanzuruna, hawatazami, ila al-ibili, ngamia, kaifa, vipi, khuliqat, wameumbwa. Kwa hivyo ibili kwa ujumla, aina zote mbili na kwa wingi pamoja. Kwa hivyo huenda ikatumika kama jinsi, kwa kumtumia aina hii ya ngamia moja au kwa pamoja, yote neno moja hutumika ibil. Na ibil kama ilivyokuja katika Al-An'am, wa min al-ibli ithnain, yani wanakusudiwa ngamia dume na ngamia jike pamoja. Kwa hivyo ibil hutumika kama ni hawa au hawa. Kauli ya pili iliyotumika ni aljamal, kama ilivyokuja katika Qurani, katika surati Al-A'raf aya 40 imekuja innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu as-samaa wala yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat wakadhalika najzi al-mujrimin. Naam, hii aya 40 katika sura Al-A'raf, innal ladhina kadhabu biayatina, wale waliokanusha aya zetu, ishara zetu, wastakbaru, na kujivuna, kutakabbar, wastakbaru anha, la tufattahu lahum abwabu as-samaa, milango ya mbinguni haitofunguliwa, hawatopata rehma za Mola hawa. Wala yadkhuluna aljanna, wala hawatoingia peponi, hata yalija, mpaka apenye aingie, aljamalu, ngamia, fi sami alkhiyat, katika tundu ya sindano. Ngamia anaweza kuingia katika tundu ya sindano ya kushonea. Ikiwa ngamia mnyama mkubwa huyo hawezi kuingia, basi kadhalika na wao hawatoingia peponi. Wakadhalika najzi almujrimin, hivi ndivyo tunawalipa wakosefu au wenye makosa. Na sami bimaana thuqb alibra, tundu ya sindano, na aljamal bimaana ngamia dume, kwa sababu ngamia jike inakuwa naqa. Kwa hivyo aljamal imetumika hapa, wakasema bimaana kwamba aljamal ngamia, na tafsiri nyingi wengi wamesema kwamba ni ngamia, isipokuwa baadhi ya mufassirini wamesema hili neno sio jamal, ni neno jummal, na jummal manake ni kamba nene, hablun ghalidh, kamba nene.
Kama inafungua meli zile. Kwa hivyo kamba hizi unene wake, ukubwa wake, je, inaweza kupenya katika tundu ya sindano? Bila shaka la. Sio khayt wala habl, hii jummal. Khayt ni uzi, habl kamba, lakini jummal ile mikamba minene ile inayotumika katika meli, mameli au kupandia mitende, watu wanatumia kamba nene. Kwa hivyo hapa maanake jummal, tafsiri hii haijapewa nguvu sana, kama kwamba kusudio aljamal huwa aljamal, naye ni ngamia. Kwa hivyo hapa imetumika mara moja, hawatoingia hawalokanusha aya zetu wanakatakabbar, hawatofunguliwa milango ya peponi wala hawatoingia pepo hata yalija aljamal fi sami khiyat, mpaka ngamia aingia katika tundu ya sindano. Ataingia lini? Bila shaka mustahil, jambo haliwezekani. Kadhalika haiwezekani hawa kuingia peponi. Na kwa hivyo imetumika naqa, ngamia ya kike, kama ilivyokuja katika aya wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya, lakum aya fadharuha ta'kul fi ardi llah wala tamassuha bisu'in fayakhudhakum adhabun qarib. Huyu naqat Saleh, ngamia wa Saleh, huyo miujiza. Akaambia Saleh watu wake, wa ya qaumi, ya qaumi, hadhihi naqatullah, huyu ni ngamia wa Allah. Lakum aya, ni kwamba ni ishara kuonesha miujiza ya kwamba Allah amemtoa huyu katika jabali. Fadharuha lakum aya, ni aya hiyo, alama, dalili, ishara, miujiza ya Mwenyezi Mungu amekuonesheni. Fadharuha, mwacheni, taakul fi ardhillah, mwacheni ale katika ardhi ya Allah, anywe siku yake moja kawekewa kunywa maji, msiaguse maji, na siku ya pili baada ya siku hiyo yenyewe kunyweni maziwa yake tu. Wala tamasuha bisu, msije mkamgusa wala mkamua mkafanya lolote, kwa sababu mkifanya hivyo fayakhudhakum adhabun qarib, itakumateni adhabu kali. Naqatullahi lakum aya, naqa na aya, naqa bimaana ni ngamia ya kike. Kadhalika imekuja katika sura Al-A'raf aya 77, fa'aqaru naqa wa atau an amri rabbihim, wamemchinja. Na ametajwa tena katika sura Isra aya 59, wa ataina thamuda naqata mubsira, tumewapa Thamud watu wa Saleh ngamia. Na akatajwa tena katika sura Shuara, qala hadhihi naqatullah, huyu ngamia Allah, laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum, siku yake ya kunywa peke yake na siku yenu nyie yenu peke yenu. Sura Shuara aya 156. Na imekuja pia katika sura Al-Qamar, Allah anasema inna mursilu naqati fitna fitnatan lahum fartaqibhum ila akhir aya. Kwa hivyo naqa imetumika mara kadha katika sura mbalimbali kuonesha ni ngamia wa kike, na hasa alitajwa ni ngamia wa miujiza alitoka jabalini kama walivyotaka kaumu Thamud, kaumu ya Saleh, na wakaoneshwa. Bila shaka tunasoma katika sura Shams, faqala lahum rasulullahi naqatullahi wasuqiyaha, faqala lahum rasulullahi naqatallahi wasuqiyaha fakadhabuhu faaqaruha. Namwambia huyu naqa wa Mwenyezi Mungu na siku yake, siku yake ya kunywa, siku yake peke yake special. Hawajasikia. Yule mtu akaenda kamua, fakadhabuhu faaqaruha, walimkadhibisha Saleh wakamchinja. Fadamdam alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha, kateketeza na kuangamiza Mwenyezi Mungu, wala haogopi chochote, wala yakhafu uqbaha, nini kitatokezea kitokezeni. Kwa hivyo utaona kwamba katika Qurani ametajwa sana huyu naqatu Nabii Saleh alayhi salam. Na limekuja neno bair limetumika kuwa ni ngamia pia katika surati Yusuf. Tunasoma alipokuwa wanatangazia kwamba kopo la kibaba cha Cha mfalme kimechukuliwa, kimepotea, nani kakiba? Qalu nafqidu suwaa almalik. Suwaa ni kile cha kupimia kama kibaba au kopo. Kopo la mfalme limepotea. Waliman jaa bihi, atakayeleta himlu ba'ir, atapata ngamia mzima, anachokibeba ngamia itakuwa ndo zawadi yake. Wa ana bihi zaim, na mimi ndio nitakayokuwa nchaji, nitakayebeba jukumu hili. Atakayepata atapewa himlu ba'ir, atakayeweza kukibeba ngamia basi atapata mzigo wote kamili. Basi atuletee ili kopo la mfalme, labda litakuwa kopo la ghali la dhahabu pengine. Na katika sura hiyo ya Yusuf limetajwa neno al-ir. Al-ir na ba'ir. Ba'ir tumeona ni ngamia. Al-ir ni ule msafara mzima wa ngamia, idadi yote iliyokuwemo katika msafara ule unaitwa al-ir. Wakanatangazia kuwafahamisha kwamba kopo la mfalme limeibiwa. Thumma adhana muadhinun, akaita mwitaji, akatangaza mtangazaji. Thumma adhana muadhinun ayatuha al-iru, enyi wenye msafara wa ngamia huu, innakum lasariqun, hakika nyinyi mmeiba. Na wao wakapinga wakasema, la, sisi si wizi, na ulize wale waliopita kama sisi watu gani. Naam, was'al alqaryata allati kunna fiha wal'iru allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun, hatujaiba sisi. Na ikaja tena walamma fasalat al'ir, walamma fasalat al'ir, baada ule msafara wa ngamia ulipoondoka, qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf. Msafara unaelekea nyumbani sasa. Mzee babake Yusuf Yaqub anasikia harufu ya nguo ya Yusuf, amechukua nguo ya Yusuf. Walamma fasalat al-iru qala abuhum, baba yao amesema inni la ajidu riha Yusuf, nahisi harufu ya Yusuf inakuja. Subhanallah. Kwa hivyo al-ir imetumika zaidi katika surati Yusuf. Na limekuja neno alhim. Alhim ni wale ngamia wanapokunywa maji, wanapokuwa na kiu kikubwa, wanapopata maji wanapapia kwa nguvu kabisa. Na wanataja hapa katika kauli ya wale watu watapokula shajarati zaqum, famaliuna minha albutun, watajaza matumbo yao kwa huo mti wa mzakumi uko motoni, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuepushe nao inshallah. Alafu anasema nini? Famaliuna minha albutun, watajaza matumbo yao kwa hayo matunda ya mzakum. Fasharibuna alayhi min alhamim, juu yake watakunywa maji ya moto kabisa. Fasharibuna shurbalhim, watakunywa unywaji wa ngamia wenye kiu kabisa. Alhim wanaitwa ngamia wenye kiu kabisa. Wanapokuja kama Khalid bin Walid alifanya mpango, kwa sababu msafara wa kwenda kukutana na jeshi la makafiri upande wa pili kujiunga na jeshi lao la Waislamu ulikuwa msafara lazima wapite jangwani. Akachukua ngamia atasha al-ibil, amewacha na kiu, amewacha na kiu, amewacha na kiu mpaka wakawa taabani, wakawekea mapipa ya maji hayakunywa, wakanywa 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 mpaka wanaweka reserve katika matumbo yao. Ikawa njiani katika msafara ule wanapita jangwani, hakuna maji, ikawa kila wanapokuwa na wakati wa kutaka kunywa maji wanahitajia, wanakuwa wanachinja ngamia, wanakinga maji yale, wanaweka wana reserve katika matumbo yao, wanapata maji ya kutumia kwa haja zao za dharura, mpaka ngamia wote wamemalizika njiani. Lakini ndio msafara ulikuwa karibu na kufika Ajnadin kwa ajili ya kukutana na kikosi kingine kujiunga nao. Taib, hapa kwa hivyo tunaona kwamba neno alhim ni ule unywaji wa ngamia maji. Mwenyezi Mungu anatupa picha ya wale makafiri baada ya kushakula shajarati zaqum katika mti huu, matunda yake wanakuwa na kiu kikubwa, kiu kikali, basi wanakunywa na kupapia kama vile alhim, fasharibuna shurba alhim. Imetumika neno alhim bimaana ngamia wanakunywa maji kwa papara, wanakunywa maji kwa kiu kikubwa, na kwa hivyo wanakunywa kwa nguvu na kwa haraka. Nimesahau kutaja kwamba albair wanachanganyika ngamia dume na ngamia jike pamoja, kama binadamu. Al-insan unasema الرجل والمرأة الإنسان, Rajul mwanamume, wal mar'a mwanamke, kwa insan. Insan hapa ndio albair, kunakuwa jamal na naqa. Naam. Na kwa hivyo wanazdadu kaila ba'ir, na tunazidisha ngamia moja bado mzima, mwingine wa ngamia mwingine, ikiwa tutamchukua ndugu yetu Binyamin tukaenda naye kama alipotaka Yusuf, bila kujua kama ni Yusuf. Tumeambiwa lazima na ndugu yenu mlomwacha nyuma mleteni mkitaka tena mara pili, ama msije. Kwa hivyo wakamjaribu kumrai baba yao ili wampe Binyamin aende naye ili wapate na ngamia moja, msafara mmoja, ngamia mwingine wa chakula watapata kupewa. Naam. Neno jingine limetumika kama rikab kuwa ni ngamia katika sura Al-Hashr aya 6. Ngawira alipata bila vita, bila kupigana, bila chochote, hiyo inaitwa alfai. Alfai. Wama afaa Allahu ala rasuli, na kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia akipate bila vita mtume wake, ala rasulihi minhum fama aujaftum alayhi min khailin wala rikab, meipata kwa urahisi bila kutumia khail, mafarasi, wala rikab. Rikab maana wala kupanda ngamia kwa ajili ya kwenda kupigana. Walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha, Mwenyezi Mungu humpapaa mitume wake ampendaye ili wapate ngawira bila tabu. Mwenyezi Mungu mweza kila kitu. Kwa hivyo hapa imetumika khailin, farasi wengi katika vita wanapokwenda, au rikab, ngamia wengi wanashiriki katika vitani. La, hawajatumia nguvu zozote, la khail wala rikab, la farasi wala ngamia. Na katika sura Takwir imetumika ngamia wenye mimba, ambao siku ya Kiyama, siku hiyo ngamia wenye mimba ambao watu wenye kumiliki hao wanakuwa wanapenda kukaa chini yao na kuwatazama vizuri, lakini siku hiyo kila mmoja ataacha kila kitu. Wa idha al-isharu utilat, neno al-ishar imetumika wale ngamia wenye mimba watawachila mbali, kila mmoja anakimbilia nafsi nafsi kwa vimondo vitakavyokuwepo siku hiyo. Wa idha al-ishar, kwa hivyo limetumika hapa neno al-ishar bimaana kwamba ngamia wenye mimba. Wa idha al-ishar utilat. Na katika sura Al-Hajj ya 36 Allah ametumia neno albudna, na albudna ukichanganya al-ibli wal-baqar, ngamia, ng'ombe, wote pamoja unaitwa kwa jina hili albudna, kama ilivyokuja katika aya walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah, tumejalia hawa iwe katika vitendo vyenu vya ibada katika hija, mwe mnachinja nyama yao. Kadhalika Qur'ani imetaja wanyama kwa itikadi za upotofu za ujahilia kabla Uislamu, kwamba baadhi ya wanyama akiwemo ngamia na wanyama wengineo walikuwa wengine hawachinji, walikuwa ni itikadi mu'taqadat ambayo ni haramu baadaye, kama ametumia maneno kama albahira. Qur'ani imetaja albahira akikusudiwa baadhi ya ngamia. Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi alkadhib wa aktharuhum la ya'qilun, katika sura Maida aya 103. Na hii imetaja bahira ni aina ya ngamia ambao wakishazaa watoto watano wanamtazama kwamba yule mtoto watano kitu kama hivi nafikiri ikiwa mtoto wa kiume wanamchinja, wanamla, wanaume tu wanakula, wanawake hamna ruhusa kula. Ikiwa jike wanamkata masikio yake, wanamwachia tu vile vile mpaka anakufa bila kuchinjwa. Albahira katika mu'taqadat aqida zao za upotofu zamani. Alishar wanasema yule ngamia ambaye katimia miezi 10 katika mimba, ndo tukaona kule wadha alisharu utilat, karibu na kuzaliwa, imetumika neno alishar katika sura Takwir. Na majina mengineyo yametumika, lakini haya ndiyo maarufu Yanayojulikana kwa mara nyingi imetumika katika Qurani. Hadha wallahu aalam, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua. Maneno mengi sana yaliyotumika katika Qurani, ikiwa wanyama, ikiwa vitu vyote vingine. Hii ni dalili ya kuonyesha utukufu wa Qurani, kwa sababu Qurani maneno ya Allah, ndani yake mna mambo ya miujiza matukufu. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.